Ishu ya Yanga na Kaizer Chiefs bwana, imekuwa gumzo sana, imekuwa mjadala ambao unazungumzwa Yanga pamoja na Kaizer Chiefs. Unafahamu watakuwa dimbani kwa ajili ya kuweza kuona kama Simba wata chapa mabao matano kama ambavyo wao wanasema. Sasa bwana, Yanga na Kaizer Chiefs imekuwa inazungumzwa mara baada ya mkurugenzi mara baada ya kuonekana kwa mjumbe wa kamati ya klabu ya soka ya Yanga Bwana Engineer Hersi Said akiwa amevalia jezi ya Kaizer Chiefs ya huko Afrika ya Kusini. Sasa mjadala umekuwa ni kwamba imekuwaje kwamba Yanga wanaonyesha kama wanawasapoti hivi Kaizer Chiefs au wanawaunga mkono Kaizer Chiefs. Ndio mjadala ambao uko sasa hivi, na kufuatia picha hiyo ambayo imesambaa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha Engineer Hersi Said akiwa amevalia jezi ya timu hiyo kutokea Afrika ya Kusini. Sasa ameweka wazi sababu za kwa nini ameonekana na jezi hiyo na kwa nini amevaa jezi hiyo, ukizingatia katika kipindi hiki ambacho tunafahamu kwamba Simba leo atakuwa dimbani kucheza na hao Kaizer Chiefs. Sasa huenda anaonyesha kwamba ana support au yeye anaunga mkono Kaizer Chiefs. Na ukimzungumzia Engineer Hersi Said, kwa nini tumeihusisha Yanga? Kwa sababu ni mtu ambaye yupo kwenye majukumu yanayofanywa au amekuwa akifanya majukumu ya klabu ya soka ya Yanga. Ndio maana nimemjumuisha hapo au nimemtaja na kuitaja Yanga. Karibu sana kufahamu majibu ya Engineer Hersi Said na sababu za yeye kuonekana na jezi hiyo ya Waafrika ya Kusini na si jezi ya timu nyingine. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV, na lengo ni moja, kila ambacho kinaendelea uweze kukifahamu. Na kumbusha, ilikuwa ni msimu wa 19-20, 19-20. Msimu ule Engineer Hersi Said kuna picha zilionekana pia alisafiri wakati huo na alikwenda Afrika ya Kusini, na alivyokwenda kule wakawa wana mazungumzo kati yake yeye pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs, na ilikuwa ni kuweza kutengeneza uhusiano kati ya Yanga pamoja na Kaizer Chiefs. Ziko hizo picha pia ambazo Engineer Hersi Said ameshawahi kupiga akiwa kule Afrika ya Kusini. Sasa picha ambayo imesambaa hivi sasa ni picha mpya kabisa ikimwonyesha Engineer Hersi Said akiwa amevaa jezi ya club ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Na tunafahamu Hersi Said pia yuko ndani ya kamati ya Yanga katika masuala ya usajili. Engineer Hersi Said kama ambavyo tunamfahamu, na yeye ameeleza na kuweka wazi kuwa anavaa jezi ya Kaizer Chiefs pale anapokuwa na furaha. Sababu za yeye kuweza kuivaa jezi ya Kaizer Chiefs ni kwamba anapokuwa na furaha basi yeye hufanya hivyo mara kadhaa, na kuongeza kuwa hiyo ilikuwa ni zawadi aliyopewa na mtoto wa mmiliki wa timu hiyo ya Afrika ya Kusini. Aliweza kupewa zawadi na mtoto wa ama mmiliki wa timu hiyo ya Afrika ya Kusini. Na jezi hiyo anasema hivi, namnukuu, hii jezi ya Kaizer Chiefs nilipewa na mtoto wa mwenye timu katika siku ya maadhimisho ya timu hiyo. Ina historia nzuri kwangu na ni ya miaka mingi imepita, na hii jezi naivaa siku ambayo nikiwa na furaha. Sawa Hiyo jezi Engineer Hersi Said anasema kwamba anaivaa akiwa na furaha. Sasa nafikiri maana yake itakuwa imeeleweka vizuri, ama maana yake itakuwa imekaa vizuri. Na picha hiyo ilianza kusambaa Yanga walipopata ushindi wa bao 2-0, ndo engineer alitinga uzi huo ikiwa ni ishara ya furaha yake ama furaha kwake, kama ambavyo yeye ameweza kutoa sababu hizo. Na pia kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliandika ujumbe mrefu sana kuelezea jezi hiyo ambayo Alisema Huwa alisema kuwa alipewa uzi huo mwaka 2020 na mtoto wa mmiliki wa klabu hiyo ya Afrika ya Kusini ya Kaizer Chiefs. Dunia ina mambo bana. Sasa ye, kwani Engineer Hersi Said wanasema kuvaa jezi ya Kaizer Chiefs, wanasema bwana, kwani tatizo liko wapi? Na mazetu wa mazao ndiyo kauli ambayo Simba wako nayo leo. Atakuwa dimbani kuweza kukabiliana na hao Kaizer Chiefs kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa. Na ujumbe ambao engineer aliuandika bwana ulikuwa ni mrefu sana kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na kujaribu kuweza kuelezea. Anasema kwenye kila alichokiandika ni story ambayo alikuwa amejaribu kuweza kuiandika na kujaribu kuweza kuelezea kuhusiana na mafanikio ya klabu ya Kaizer Chiefs, na pia akazungumzia mwaka 2020 kupitia kwa wakala mkubwa nchini Afrika ya Kusini aliweza kupata mwaliko na kuhudhuria hafla ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa klabu hiyo, na anasema mwaliko huo maalum ulisimamiwa na mtoto wa Kaizer aitwaye Bobu Kaizer ambaye ni general manager katika klabu hiyo. Na katika sherehe hizo za miaka 50 toka kuanzishwa kwake, biashara ya jezi mpya yenye hadhi ya miaka 50 ilianzishwa, na nilikuwa mmoja waliobahatika kupata jezi hiyo na kukabidhiwa na mwenyeji wangu Bobby Kaizer. Nasi Yanga hatukuwa nyuma. Nilimkabidhi uzi wetu mkali chapa GSM, na mahusiano ya kirafiki yalianzia hapo. Leo nikiwa Dodoma, nikiwa kwetu Dodoma, nikatinga uzi mkali wa Kaizer katika kukumbuka, kuenzi, kudumisha urafiki wetu, huku tukila burudani safi ya wananchi. Alama 3, magoli 2, safi bila makando kando. Ndivyo ambavyo aliweza kuandika bwana Engineer Hersi Said. Kwa hiyo bwana, ni zawadi kwa wale ambao wanajaribu kumuuliza, kujaribu kuhoji kwamba bwana engineer vipi bwana, kuna nini? Sasa majibu yameweza kuweza kupatikana kuhusiana na picha hiyo ambayo imeendelea kuweza kusambaa kwa kasi. Una maoni gani juu ya hili? Una mtazamo gani? Una kipi cha kuweza kukiongeza? Mimi nakukaribisha kuweza kufanya hivyo, na ukishamaliza kuandika maoni yako, kama ni mgeni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, ujiunge pia kwa kusubscribe. Big up kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali.